Sayadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote utaingia katika pepo, Allah atujalie katika hao, ila atakayekataa. Qila waman ya aba ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani anayekataa pepo ya Rasulullah? Pepo, mtu akatae pepo, maisha ya furaha ya milele, kheri za kila aina, mna mahurul aini, mna vyakula, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, ndani yake kuna mambo ambayo jicho halijapatapo kuona. Manake kama umeona mwanamke mzuri wa aina yote, basi huko utakuta wanawake hujapatapo kuona wala hujapatapo hata kufikiria. Kila vile unavyofikiria sivyo. Unaambiwa unywele tu wa mwanamke wa peponi, kama unywele ule utaanguka katika hii dunia, basi dunia yote itakuwa inanukia. Huyo mwanamke wenyewe yukoje? Allah atujalie watu wa pepo, atuhitimishie tuwe waja tuliokuwa wema, tupate hatima njema, tukaingie kwenye pepo. Dunia si lolote, si chochote. Ukose kila kitu katika dunia hii, lakini usikose hatima njema, husnul khatima. Ukipata husnul khatima ndio umepata kila kitu. Na ukitaka wewe uipate husnul khatima, kila mtu muombee hii husnul khatima. Ya Rabbi, mja wako huyu msamehe, mpe husnul khatima. Kuna malaika na wao wanaitikia amin, wala kabilmithli, ya Rabbi mtakabalie dua yake hii na yeye mpe huyu husnul khatima. Allah atupe husnul khatima. Uondoke duniani kwa furaha na kupokewa kwa furaha. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Wale waliosema Mola wetu ni Allah, na sisi tunasema Mola wetu ni Allah. Semeni Rabbuna Allah, Mola wetu mlezi ni Allah, si mwingine. Ametutoa katika dhiki na faraja na shida na matatizo, akatuleta kwenye faraja. Ni yeye, si mwingine. Na anapomchagua mtu yoyote kukufanyia ile ihsan au kukupa haki yako, kukutoa katika dhulma, ni yeye jalla jalalu, si mwingine. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wama tawfiqi illa billah, siwezi kuwafikishwa mimi isipokuwa na Allah jalla jalalu. Yeye ndiye muwafikishaji wa kila kitu. Kwa hiyo tunakushukuruni sana Waislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Hamkuwa na nguvu za kuja kufungua makufuli tukatoka gerezani, lakini mlikuwa mna ala iliyokuwa haizuiliki, addu'a. Mlimiliki dua, mlimiliki machozi na imani katika nyoyo zenu, mkazitumia kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye hazuiliki na mtu yoyote wala na kiumbe chochote kuzuia kilio cha mnyonge kisifike kwake. Na kilio cha mnyonge hatari, kinaangamiza. Kilio cha mnyonge kinaangamiza. Dua ya mtu mnyonge aliyedhulumiwa kinaangamiza, inaangamiza moja kwa moja, lakini watu hawajui. Mtume sala sallam katutahadharisha na hayo, kasema ittaqu da'wata almadhlum, ogopeni, ogopeni dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, tambueni si vengine dua ya aliyekuwa mnyonge hakuna kizuizi baina ya dua hiyo na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuwa yuko karibu na mheshimiwa yoyote tu, inakuwa shida.
Anatumia vibaya. Ngoja basi nitakuonesha mie nani. Atakuonesha kweli yeye nani. Kwa sababu tu ana kiongozi fulani au mtu fulani anamtumia, basi atakutia kwenye shida kweli kweli. Sasa anayemtegemea binadamu anaweza kumtia shida kwenye binadamu mwenziwe. Je, anayemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanikiwi lake? Atafanikiwa. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kama nyinyi ni waumini wa kweli, mtegemeeni Allah, na nyinyi wallahi mmemtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkamuomba sana, mkamlilia sana, sio nyie mliokuwepo hapa tu, lakini pia wake zenu, wazee wenu, ndugu zenu, kaka zenu, dada zenu, wengine ambao hawapo hapa wamelia. Leo asubuhi ya leo nilikuweko marikiti ya ndio wapi kule fuoni mbele kule kuitaje Jumbi kule. Nimemaliza kununua vitu kidogo, nimeenda kupanda gari. Tulikuwa tumekaa tunasubiri, hatujui hata hii gari ya nani. Basi nikawasalimia akina mama watu wazima, nikawajulisha mie fulani, ala, tumeomba dua sana, alhamdulillah.
Takbir. Allah.
Na hawa si mmoja wala 100 wala 100,000 wala milioni moja, maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni wa Waislamu wanatuombea dua sisi watu wanyonge sana. Hivyo Allah asiitike dua. Alipasa mtu aliyekuwa na akili timamu aogope sana. Ikiwa dua ya mtu mmoja tu aliyedhulumiwa akimlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaangamia. Je, dua za watu mamilioni mamilioni bwana, au pengine ni Tanzania, acha nje ya Tanzania. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa bwana, lakini msichoke kuomba, bado kuna ndugu zetu wako ndani. Tumetoka sisi 34 tulikuwa au katika gereza hilo moja tu kuna watu 220 wote Waislamu, ila mmoja tu ndio Mkristo, amepewa kesi ya ugaidi na amepewa na kesi nyingine za uhujumu uchumi. Kwa hiyo akaletwa eneo lile, na kila mmoja na lake, wengine wanasema usalama, wengine alimradi tuko hivyo watu 220. Tumetoka watu wangapi? 34. Kwenye 220 ukitiwa 34 kumebakia 100 na ngapi? Na 86 wako ndani. Tuombe dua sana, tuombe dua. Allah viongozi wa nchi hii awape moyo wa imani na uadilifu, wawatendee haki, wasiendeleze dhulma ambazo zimeendelea kwa muda mrefu. Wale waliokuweko kule ndani ni Waislamu pia, wana familia, wanawake, wana watoto, wengine wana wajukuu. Manake kuna watu wazima wanaozidi zaidi ya miaka 90. Na mzee mmoja mtu mzima zaidi ya miaka 90 ana ndugu yake zaidi ya miaka 80, ana ndugu yake mwingine ana miaka 74. Huyu nimehifadhi miaka yake kwa sababu amenipa cheti hasa ambacho yeye mwenyewe daktari alimuuliza miaka yako mingapi? 74. Wazee watu wazima Waislamu wanyonge kabisa, wanadhulumika, miaka inakatika, lakini haki yao hawajui hatima yao. Kwa hiyo tuendelee kuomba, tusichoke. Kuomba ni ibada, adduau ibada. Anasema Mtume swalla sallam, dua ni ibada na mu'min hachoki kwenye ibada. La yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi khairi mpaka mwisho wake inakuwa ni kuingia wapi? Peponi. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo tusichoke kuwaombea dua, Allah afariji na wao. Na Ina watu 7 kule ndani, huyo mzee mtu mzima na ndugu yake na ndugu yake mwingine na watoto wao. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua, tusichoke. Muislamu usikose kuinuka usiku kila siku kuanzia saa 8, 9, 9:30, 10, inuka. Kwa kuchelewa 10, inuka mapema kabisa kabla haijaingia alfajiri. Ule ni wakati uliokuwa mzuri sana wa kuomba dua. Tia udhu, swali rak'ataini, ongeza na moja zitakuwa witri. Ukimaliza omba dua. Utakapojaliwa wewe kuomba, omba dua, wala usitafute dua maalum. Omba dua kwa Kiswahili. Ya Rabbi, waja wako wanadhulumika, ya Rabbi, hakuna wa kuwaokoa na kuwasaidia ila wewe. Ya Rabbi, watenze nguvu madhalimu, waja wako watoke, wafariji. Omba dua za kila utakazojaliwa kuomba, omba, usichoke. Na tuwaambie wake zetu katika majumba waombe, na wazee wetu watu wazima waombe. Tuombee ndugu zetu Waislamu na watoto wetu hasa waliokuwa mayatima, waombe dua, waombe, waombe hasa. Tuifanye hii kazi kuwaombea ndugu zetu ili Allah wafariji. Hiyo ndio silaha yetu kubwa kweli kweli, na wallahi ni silaha inapiga kwa maana ya kupiga, haiachi. La tubqi wala tadhar, haiachi, haibakishi. Sisi tuombe dua tu. Wanyonge hatuna tunachomiliki, lakini tunachokimiliki ni hazina kubwa sana. Tunamiliki kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe dua. Ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khairi, akufarijini kama mlivyokuwa ni sababu ya sisi kupata faraja, aingize furaha katika nyoyo zenu, wake zenu na watoto wenu na wazee wenu na familia kwa jumla. Afungue milango ya riziki ya kheri, riziki za halali, na atupe sisi na nyinyi husnul khatima. Ndugu wa Kiislamu, sitaki nikithirishe mazungumzo marefu. Kuzungumza tunaweza tukazungumza mengi sana, lakini napenda kukuhusieni tupendane kama ni Waislamu, tusibaguane. Tuishi kama ni Waislamu wenye kupendana kama Waislamu, tusibaguane kwa misingi yoyote ya kimakabila wala misingi ya kimadhehebu, tuweke pembeni. Sisi ni Waislamu. Tuombe Allah atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tuombe Allah atufishe Waislamu kama alivyoomba Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, Rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wili alahadith fatira as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Ya Rabbi qad ataitani min almulki, umenipa ufalme, wa 'allamtani min ta'wili alahadith, umenielimisha mimi kuweza kufasiri alahadith. Fatira as-samawati wal ard, wewe ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi. Anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye msimamizi wangu duniani na akhira. Nabii Yusuf anaomba, hiyo ndio dua yake. Aya 101 Surat Yusuf sura ya 12. Anamalizia kwenye dua hiyo anasema, tawaffani musliman, nifishi hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo tuishi hali ya kuwa ni Waislamu na tuombe Allah atufishe hali ya kuwa ni Waislamu, sio dhehebu fulani. Tuombe tufe Waislamu. Allah anatambua Uislamu, atambui madhehebu ya watu. Tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, niunganishe na asalihin, waja wema. Mtume SAW sallam kajitambua kama ni Muislamu kwenye sura Al-An'am aya 161, 62, 63. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa wama ana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi Rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Haya yote niliyoyatanguliza ndiyo niliyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, mimi ndiyo muislamu wa mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitambua yeye kama ni nani? Ni muislamu na sio mtu wa dhehebu maalum. Allah katuita katika Qur'ani sisi Waislamu, Surat Al-Hajj aya ya mwisho, wajahidu fillahi haqqa jihadi, iteteeni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, yeye Allah kakuchagueni, hajakupeni uzito wowote katika dini. Millata abikum Ibrahim, ni milla ya baba yenu Nabii Ibrahim. Huwa sammakumul muslimin, Allah amekuiteni nyinyi ni nani? Waislamu. Huwa sammakumul muslimina min qabl, vitabu vyote vilivyotangulia huko nyuma Allah akakuiteni kwa jina kuwa nyinyi ni Waislamu. Wa fi hadha, na katika Qur'ani hii, liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnas, mpaka mwisho wa aya. Na ndio maana tukaambiwa, Imam katusomea, na mara nyingi nasoma aya ile, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, mcheni Mwenyezi Mungu ipasavyo, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jitambueni kuwa nyie Waislamu, ishini kama ni Waislamu, dumuni kwenye Uislamu, msife illa hali ya kuwa nyinyi ni nani? Ni Waislamu. Tujitambue hivi, itatusaidia kuondosha farka zote baina ya Waislamu. Shetani anatuletea mambo mengi ya balaa, kutugawa Waislamu kupitia madhehebu na madude mengi ya kidunia. Tusikubali kutekwa na shetani. Tuombe kama alivyoomba Nabii Yusuf, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wal afu minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.